Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa usikum ikhwani wa nafsi bitaqwallah. Ndugu Islam, ndani ya Ramadhan panapatikana watu ambao wamefunga Ramadhan na kunapatikana watu ambao wameshinda na njaa na kiu ndani ya mwezi wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayotusimulia Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema laysa siyam min al-akli wash-shurb, kufunga sio kujizuia na kula na kunywa pekee, wa innama siyamu min al-laghwi war-rafath, lakini kufunga ni kule kujizuia na upuuzi na maasiya. Fa in sabaka ahadun au jahila alayk falyaqul inni saimun inni saim, kiasi ambacho kama utakutana na mtu njiani akakutolea fidhuli au akakutukana, basi wewe hutakiwi umrejeshee, unatakiwa umwambie mimi nimefunga, mimi nimefunga. Na hii maana yake sio ni mwezi special ya mwezi wa Ramadhani kwamba siku za kawaida mtu akikutukana na wewe mtukane, la abada. Haya ni mafunzo ambayo tunayapata katika hii kozi ya siamu ya Ramadhani, ya kwamba tuyachukue tuyafanyie kazi katika miezi ya kula mchana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, rubba saimi laysa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal-atash, huenda mfungaji hana chochote katika funga yake isipokuwa ni njaa na kiu. Rubba qaimin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar, na huenda msimamaji anayesimama usiku akasali tarawehe au tahajjud, witri na mfano wake, hana chochote katika kisimamo chake cha usiku isipokuwa kukesha. Hii inategemea ibada hiyo imefanywa kwa malengo gani na kwa misingi gani na kwa taaluma gani iliyofanywa ibada hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhan si mwezi wa mchezo. Ramadhan ni mwezi wa watu kujibidisha katika kila jambo la kheri na kujiepusha katika kila jambo ambalo litawapotezea muda wao na kuwapotezea dhahabu yao ya Ramadhani. Katika Ramadhani kuna watu wameigeuza Ramadhani, wameifanya ndio mwezi wa kucheza. Wengine wamenunua karata kwa ajili wapoteze, wa pass time, wapoteze muda wao, wapitishe muda uende huku wakicheza karata. Hawa wamekosa kutambua nini maana ya Ramadhani. Kuna watu wanacheza madhumna, madrafti, manini. Kuna watu wengine kazi yao kukaa kwenye skrini za TV na kutizama tamthilia za aina tofauti. Hawa wanapoteza muda wao. Hizo tamthilia kama zingekuwa zinawafaa, zingewafaa muda wote waliotizama. Kuna watu wamekuwa na uraibu, hawawezi kukosa. Watu wazima na akili zao wanakaa wakipumbazwa na watu waliokuwa hawana thamani katika jamii, wakipumbazwa na michezo hii isiyokwisha katika ma TV. Basi hata ndani ya mwezi wa Ramadhani huoni hasara kupoteza muda wako. Wako wengine ndani ya mwezi wa Ramadhani wakishakufunga, ikishakufika dhuhuri, utawakuta wamejipindua misikitini. Wengine wanajipindua majumbani mwao, analala huyo mpaka inafika alasiri. Muda wake wote anapoteza katika mwezi wa Ramadhani kwa kuingiza katika kulala, muda ambao una thamani sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun la turaddu da'watuhum, watu wa aina tatu maombi yao, dua zao hazitarejeshwa. Miongoni mwa watu watatu hao, as-saimu hatta yuftir, mmoja wao ni mfungaji mpaka pale atakapofutari akamaliza funga yake, yani tokea alfajiri mpaka kuzama jua, muda wote huu dua yako hairejeshwi, inakubalika. Wewe baada ya kukaa ukasoma dua, badala ya kukaa ukasoma Qur'an, ukamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ukakaa katika durusi al-ilm.
Unakaa ukilala, ukipoteza muda wako mabarazani, ukisengenya watu, tamaki umekaa na njaa mpaka jioni. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani uwe ni funzo kwetu sisi, tuchukue somo ndani yake, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allah hataki kuadhibu waja wake. Allah hataki kututia katika moto, japokuwa kaumba moto na kaumba na pepo. Hana hamu ya kuwatia katika moto waja wake. Lau kama ingekuwa na hamu ya kuwatia katika moto waja wake, asingewalipa jema moja kwa 10 mfano wake, na anawalipa jema moja ila 700 dhif, zaidi ya 700. Allah anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah anaonesha katika aya hii wale wanaotoa mali zao katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama kwamba mtu kachukua punje moja akaitia katika ardhi akaiotesha, punje moja ile ikatoa mti wake mashuke 7, kila shuke mna punje 100. Allah anasema naye anaongeza kwa mtakaye. Yani hii moja imezalisha mashuke 7, kila shuke lina 100, maanake ni 700. Yani jema moja limezalisha kheri 700. Kisha hiyo sio maximum, sio kiwango cha mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah anamuongeza mtakaye. Wallahu wasi'un alim, Allah ana wasa mkubwa sana, hana kikomo katika kutoa. Kila unapojikurubisha kwake ukajibidiisha kwake, Allah subhanahu wa ta'ala karibu. Asingetuletea Lailatul Qadri na Ramadhani na Qiyam, halafu akasema atakayeweza kusimama na atakayefunga na atakayediriki Lailatul Qadri amesamehewa madhambi yake. Ushatenda, tushatenda tuliyoyatenda mwaka mzima, lakini Allah anatuletea kifutio, tunafuta. Nini jingine tunataka? Jingine lipi? Lailatul Qadri ni bora kuliko mwezi siku 1000, miezi 1000, min alfi shahr, ambayo sawa sawa sio sawa sawa, ni zaidi ya miaka 83. Kama kila mwaka utapata wewe Lailatul Qadr mara moja, alafu pia mara 83 83, mara hizo utakazopata utakuwa ni kama mtu ameishi miaka mingapi? Ndugu zangu Waislamu, kimbilie katika mambo ya kheri. Wallahi Ramadhani hii, Ramadhani itakapopita ikamalizika, hukuweza kulainisha moyo wako, basi wewe umekula hasara. Na huwezi ukalainika moyo wako ikapanda imani yako isipokuwa kwa kujilazimisha kuhudhuria katika sehemu za kheri, misikitini. Tusitoke misikitini, hizi ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Na atakayejilazimisha akakaa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa nafsi yake imefungamana na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo Allah subhanahu wa ta'ala ana malipo special ya kwenda kumlipa siku ya Kiyama. Atamweka katika kivuli chake siku ambacho hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama jua lilokuwekwa hapa nje, pengine ni sentigredi 32, lakini kila mmoja analalama ya kwamba jua kali, joto kali. Siku ya Kiyama jua litashuka, itabakia kama kijiti biqadri mail. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza hadithi yake akasema kwa kadri ya mail. Na mail katika lugha ya Kiarabu ina maana mbili: ni ujiti ambao mtu anapakia wanja ambao hauna zaidi ya inchi 3. Na ikiwa kwa kadri ya maili, kwa maana hii ya meli tunaosema hapa mpaka sehemu fulani meli 3, 4, 5, iwe hivyo basi hatuwezi kustahimili ukali wa jua. Hapa iko meli milioni kwa mamilioni na tunalalama. Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye qalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake umefungamanishwa na msikiti, huyu ataenda kuwekwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini usikae msikitini? Kwa nini usipunguze kazi zako? Kuna watu hawana shida ya kufanya kazi, hawana shida kabisa ya kufanya kazi. Ana stoki aliyoiweka ndani, sizungumzii ya chakula, stoki ya fedha aliyoiweka katika benki inamtosha kula hata miaka 10, 20 au muda wa umri wake. Kwa nini usisitishe Kazi zako, ukaamua sasa mimi nimechuma dunia miezi 11, nimepata nilichopata, kama nimepata, nimekosa, nimepata riziki yangu, ili mradi umepata. Hata ukipata lukmatul aish umepata. Lakini je, sichumi akhira yangu angalau kwa mwezi mmoja? Mwezi mmoja, akhira ambayo maisha yake hayana mwisho. Tuko tayari kuchuma katika mwaka mzima maisha yetu yote, tuchume tuimarishe maisha ya dunia ambayo hayana dhamana. Na ukipata umepata umri wa miaka 60, 70, 80, 100, yuko wapi? Hebu nieleze nani ulomuona kwa karibuni? Tizama katika familia yako wewe, vuta kumbukumbu. Wangapi walokufa angalau wana miaka 100? Unaye hata mmoja? Walokufa miaka 80 wangapi? Unao angalau mmoja au wawili? Sasa hii dunia ambayo inapita haina thamani, neema zake hazidumu. Mimi na wewe ndio tumejitolea nafsi zetu, mali zetu, pumzi yetu, nguvu yetu, akili zetu, kila kitu chetu kwa ajili ya kuimarisha na kuchuma dunia hii. Lakini akhira ambayo haina shaka kwamba wewe utaenda kuishi, na maisha yake hayana kikomo, na maisha yake imma naimun muqim au jahimun alim, ima neema zenye kuendelea au ni jahannam ambayo yenye kuumiza. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja akae ajifikirie. Hakuna sababu utakapoacha wewe kuchuma Ramadhani ukaamua kufunga. Sikwambii umweke mtu dukani angalau biashara inaendelea, funga kabisa. Mathalan, funga wewe biashara yako, kwani kwa mwezi unaingiza milioni ngapi wewe? Faida yako kwa mwezi unapata milioni ngapi? 1, 2, 10, 20, milioni 100. Wengi wanaganga njaa tu, wengi tunaganga njaa tu. Faida yako milioni 1, 1.5, 2, umekwenda mbali milioni 5 kwa mwezi. Ndio umekosa nini? Na benki unakaribia milioni 200, 300, 400, bilioni. Nini umekosa? Elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inaweza kuwa huu ndio mwezi wako wa mwisho, inaweza kuwa hii ndio Ramadhani yako ya mwisho. Elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, na kama tutarudi tukaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutapata kheri za duniani na akhira. Wallahi tutastarehe hapa duniani kabla al-akhira. Wallahi thumma wallah, anaishi katika maisha ya dini anastarehe kuliko mwenye mabilioni ya pesa. Wallahi thumma wallahi thumma wallah, madamat as-samawati wal ard. Anaishi katika maisha ya imani, wallahi anastarehe katika dunia hii. Anajua wapi wakati gani nipumzike, wakati gani nifanye kazi, wakati gani nimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anaishi kwa raha kabisa. Lakini kuna watu abdu dinar wa abdu dirham, kuna watu wanaabudu mali. Yeye na mali huna pa kumwambia, ikiwa ya haramu lete, ya halali lete, ya shubha lete. Hayuko tayari wala hawezi kukusikia, kaziba masikio ukimwambia kitu chochote ambacho, hebu sitisha katika machumo yako ya dunia, elekea katika machumo yako ya akhera. Wangapi wangapi tulikuwa tunao mwaka jana, tulifunga nao Ramadhani, leo hawapo. Wangapi tulikuwa tunao Shaaban juzi, leo hatunao tena. Wangapi tulilala nao jana, leo hawakuamka. Mimi na wewe tuko katika foleni, na kitakachomfaa akhira mtu ni amali yake, sio mali yako uliyoiacha. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, na mambo mema yenye kubakia ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni bora ni matarajio ya kuyatarajia mtu bora zaidi, na ndiyo ya kuyategemea mtu. Ndugu zangu Waislamu, maneno katika Ramadhani hayaishi, na khutba za Ramadhani zitaendelea kama khutba nne zitakuwemo katika mwezi wa Ramadhani. Tujitahidini kufuata yale ambayo tutakayoyasikia kwa ajili ya maisha yetu sisi ya duniani, kwa ajili ya starehe ya duniani na akhira.
Tujitahidini kukaa katika madurusi za ilmu, darsa za ilmu zipo, msikiti wetu zipo kila siku, misikiti mingi takriban darsa zipo kila siku. Tukaeni katika darsa. Wallahi, yule aliyeelimika sio sawa sawa na mjinga. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mjinga ni mjinga tu, na ujinga ni sifa mbaya, na lau kama sio sifa mbaya ukiitwa mjinga usingekasirika. Na wengi wetu humu ni wajinga, hatutambui dini yetu. Ni mjinga ni mtu ambaye asiyetambua dini yake, huyu ni mjinga. Tena huu ni ujinga wa duniani na akhera. Bora uwe mjinga wewe, hujui biology, hujui physics, hujui wewe geography, uwe mjinga katika hayo, uwe mjinga hujui biashara, bora. Ujinga huu una nafuu, lakini sio ujinga wa kutokujua dini yako. Kama huwezi kusoma basi angalau sikiliza, utaelimika. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na kila la kheri. Thumma alamu ayuha almuslimun anna.